Jina langu naitwa Ali Juto, ni mfanyabiashara Kariakoo, na sisi sote hapa ni wafanyabiashara wa Kariakoo. Tuna malalamiko yetu sasa inapata takriban miezi 5 mpaka 6. Tushalia na serikali, tushaenda mpaka kwa mkuu wa mkoa kupeleka malalamiko yetu, lakini inaonekana malalamiko yetu bado kuna mtu mmoja anatuchezesha akili. Shida yetu sisi, kuna Mchina tuliagiza mizigo kutoka China kwa kutumia kampuni ambayo ni mawakala hapa Tanzania, kampuni inaitwa Moka. Huwa tunaagiza mizigo kutoka miji tofauti China, inakuja Tanzania. Mawakala wetu ni hao Moka ambao wanatulea mizigo yetu sisi. Sasa kwa bahati mbaya hawa Moka wameingia kwenye mgogoro wa kibiashara na huyo Mchina ambaye wanatuletea mizigo hapa Tanzania. Huo mgogoro wao sisi hautuhusu, lakini umeenda kutuumiza kiasi kwamba tumeshindwa hata kulipa marejesho ya benki, tunadaiwa mabenki mahela mengi, tumeshindwa hata ku service madeni ya TRA kwa sasa hivi. Kwa hiyo lengo letu tunalia na serikali kwa sababu tunaamini rais anatusikia sasa hivi, waziri mkuu anatusikia, mamlaka zote, waziri wa mambo ya nje, waziri wa viwanda na biashara, tunaleta malalamiko yenu kwenu, tunaomba mtusaidie. Huyu Mchina tumetoka kuongea naye muda si mchache hapa ili atusaidie hizo kontena zitoke, lakini anatuletea ubabaishaji. Anasema kwamba anataka ili aachie kontena zetu afutiwe kesi yake ya kimsingi ya China baina yake yeye na hawa maajenti wetu hapa, ndio atoe mizigo yetu, kitu ambacho sisi haituhusu. Kwa hiyo huyu ajenti wetu amekubali kuweka hela zote ambazo anadaiwa na Mchina, dola 120,000. Kwa hiyo tunaomba serikali kwa mamlaka iliyonayo ituruhusu sisi kutoa mizigo yetu ili tuendelee kufanya biashara Kariakoo, kwa sababu tunapokwendea hatutoweza kulipa hata marejesho ya TRA. Huo ndio ukweli. Kuna wenzetu wengine washakimbia mji, wameenda kujificha maporini huko. Kwa hiyo Mama Samia, tunakuomba mama yetu, tuko chini ya miguu yako, tunaomba uliingilie kati hili, uongee na balozi wa China, tutolewe mizigo yetu sisi tuendelee na biashara.
Gale. Kwa kweli katika hili tatizo tumepata athari nyingi sana, kwa sababu almost sasa hivi ni miezi 6 tokea mizigo ikae huko bandarini. Na usema kweli sisi tumewekwa kama bondi katika ugomvi kati ya hawa wamiliki wawili, wafanyabiashara wawili. Hapa kuna vijana wadogo, kuna akina mama, kuna mabinti wafanyabiashara. Mizigo imekaa huko, hatuna msaada wote. Sio kwamba tumeshindwa kulipa kodi. Kodi tunaweza kulipa zote, lakini mizigo yetu imewekwa bondi, imeshikiliwa kwa sababu ya matatizo yao binafsi. Kwa hiyo tunamuomba mama atusaidie katika hili, at least na sisi tupate mizigo yetu.
Naitwa Bwana Ali Grasi, ni mfanyabiashara wa vioo vya magari Ilala, Shauri Moyo. Ishu yetu inajulikana kama mlivyosikia hapo, mlolongo huu ni wa muda mrefu, lakini mpaka sasa tumekuja kwa Moka, tumemuoji na amekubali kuweka hela zote dola 120,000 na 60 ashaeka, na amesema tukitoka hapa tunaenda naye benki anamalizia 60 ili kuondoa mzizi wa fitina wa huyu Mchina. Kazi imebakia kwa serikali kutulainishia huyu Mchina amalize hili tatizo, si vinginevyo. Huku upande wetu tushamaliza, tumeungana na Moka tumemaliza kila kitu, na Moka yupo hapa atawashuhudishia.
Mimi kwa jina naitwa Hussein Mustafa, maarufu kwa Mabina Mabina, au kwa wengine ambao wanamfahamu, ambaye anasimamia biashara hizi ni mwanangu anaitwa Salma. Sasa mimi nilichotaka niombe kwamba hili jambo tunaomba serikali itusaidie, kwa sababu mpaka sasa hivi ninaamini watu wafanyabiashara walioko hapa ni wengi mno, zaidi ya 200 ambao wanadai hii kitu. Lakini kimsingi hao wote ambao sasa wako hapa mitaani nadhani wanaitwa matapeli, kwa sababu sidhani kama kuna mtu ana mzigo wa kwake mwenyewe peke yake moja kwa moja, isipokuwa wote ni kama watu ambao wanatumwa na wateja. Sasa mitaani wale wateja au wale watu wadogo wadogo hawaelewi hii kitu kinachotokea, wanahesabu kwamba ukimtuma mzigo mtu fulani huyu ni tapeli, kumbe kitu ambacho si utapeli. Tumekwama wote, tumekwama. Tunaomba serikali, tunaiomba serikali itusaidie, kwa sababu tunachafuliwa sana sasa hivi, tunaonekana wote matapeli mitaani. Ni hayo machache, naomba sana.
Kwa jina naitwa Abdurrahim Mohamed, ni mtendaji mkuu Moka, na mimi nilikuwa ni legal person China, ndo responsible person. Tumekuwa na mgogoro na partner yetu kwenye mambo ya usafirishaji. Tumeingia mgogoro muda wa miezi 5 sasa. Amekuwa na siwezi kusema ni mtu muhuni au ni mtu mbabaifu mbabaifu, tulikuwa tukihangaika naye kulia na kushoto. Issue ilikuwa ni kufanya naye kazi kwa wema, na kaja kazuia kontena za wateja ambao zilifika hapo bandarini kwa muda sasa. Tumetumia kila namna yoyote, alijaribu kutumia nafasi yake kuwa deal na wateja direct na kufanya kuchochea kama Moka inafanya ili mgogoro unakuwa mrefu, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu tukatafuta njia ya suluhu Ya pembeni ambayo ni njia ya settlement deed. Tumepita kote, tulikubali ili mambo yaweze kuisha na hasara zote tulizozipitia. Tukakubaliana maamuzi ya settlement deed na kiasi cha amount cha kuweka na kila kitu chetu, tukaadhere kuweka kiasi nusu ili iweze kutoa container. Baada ya kuweka na kuconfirm kila kitu, still akaendelea kuleta vitu vingine ambavyo havina msingi na havina tija na kuleta propagandas kwenye magrupu na kuwatoa taharuki kwa wateja na kuwapa pressure na kuambia tumechagua, kuna vitu tunavifanya kwa kuangalia maslahi yetu, lakini tumeongea na wateja wameweza kuelewa na wamelifahamu, na tunatoa pia kwa ufupi tu hiyo balance iliyobakia, kwa sababu tulikuwa tuna makubaliano na kuweka nusu balance. Hiyo balance iliyobakia tutaimalizia ili kuondoa mzizi wa fitna, ili tuweze kuona serikali tusaidie kwenye hili jambo ili kwenda mbele zaidi.